Karibu Tuzo Online.
Ni matokeo ya mpira. Mpira una matokeo aina tatu. Mpira una matokeo aina tatu, kuna kufungwa, sare na kusuluhu. Nikiwa mimi kama shabiki wa Yanga nilikuwa naiomba suluhu au matokeo mabaya kwa Simba, lakini naweza nikasema 50 game ilikuwa ya kwake, kashinda. Hivyo yani.
Pira lake umeliona leo, pira la Simba?
Kawaida tu, kawaida, hamna maajabu pale. Mpira wa kawaida sana.
Wakati wanakosa penalty mashabiki wa Yanga mnaonekana kufurahia sana na kushangilia. Ile ilikuwa ina maana gani?
Sio kwamba tulikuwa tunafurahia kushangilia. Unajua eh? Mfano mimi hapa performance yangu mimi sina ushabiki kwamba mimi napenda mpira. Mimi kuja kucheki game, unaona? Na nikisema kwamba nimekuja kuangalia mpira kwamba nilikuwa na matokeo sawa, unaweza kusema kwamba nimwambie Simba afungwe, asuluhu, unaona? Lakini matokeo yaliyotokea nikashinda sawa, naweza nampongeza kwa ushindi. Unaona? Kwa nani yangu yani nilijua kwamba atasuluhu atafanyaje nishangilie kwamba mimi nizidi kuwa kileleni zaidi. Lakini ametokea, huwezi kuyapinga matokeo.
Mnaongoza ligi, yeye akiwa anafuatia hapa nyuma. Una lipi la kuambia wapinzani wako?
Ni mapambano, bado ni mapema sana. Huwezi kuzungumzia kwamba nachukua kombe nani. Bado ni mapema mno. Siwezi kusema Yanga anachukua au Simba anachukua, bado ni mapema mno.
Mnaelekea kwenye Mapinduzi Cup, nyie mkiwa mabingwa wa msimu uliopita. Kwanza mashindano ya Mapinduzi Cup mwaka huu mnachukua?
Siwezi nikasema mwaka huu nachukua, bado hatujacheza.
Bado ukiamini kikosi chako?
Kikosi ni kizuri. Uwezi ukasema unachukua Mapinduzi, hujacheza bado. Ukisema unachukua Mapinduzi kwamba ushamaliza game zetu ushacheza. Unajipa 100% kwamba unachukua. Siwezi kusema kwamba Yanga anachukua au Simba anachukua. Unaona?
Wachezaji wamefuata maelekezo ya mwalimu, wameenda, tumepata magoli. Nadhani umemwona Sakho anavyo press.
Yes.
Umemwona Kibu Dennis yuko vizuri kabisa pale. Kwa hiyo timu iko vizuri. Tumpe mwalimu muda aingize ufundi wake. Baada ya muda tutafurahi. Kwa sababu gani? Utulivu umeanza kupatikana. Simba mechi mbili tatu za nyuma na Simba ya leo ni tofauti sana. Kwa namna wanavyocheza, utulivu wa hali ya juu, watu wanafuata maelekezo, lakini burudani pia inapatikana na ushindi unapatikana. Kwa hiyo tunampa muda kocha, tunaamini kwamba baada ya muda fulani tutafanya mambo makubwa.
Vipi unawezaje kuzungumza kuhusu ubora wa Azam FC katika mechi hii? Sehemu yote ambayo umeona hapa Azam pia wali perform.
Na Azam wameboreka, nadhani wapo kwenye transition period. Kuna vitu na wao wanajaribu kufanya kwenye timu yao. Nadhani Mudasi alivyorudi pale katikati kaongeza kidogo, hata sisi tulipata tabu sana kwenye kupita pale. Mpaka kipindi cha pili Bwalya kidogo, kipindi cha kwanza nadhani hakuwa mchezoni. Kipindi cha pili alivyorudi akawa vizuri, ndio kidogo tukaanza kunani. Kwa hiyo wako vizuri katikati, lakini bado timu yao ni changa sana. Wanahitaji muda. Unajua mpira ni swala la muda, ni uwekezaji. Kwa hiyo wasife moyo, waendelee kuandaa timu yao na nadhani Ajibu ataweza kuwasaidia. Tumewapa wale ndugu zetu wale, hatuna ubaya nao.
Baada ya siku nyingi sana kupita, hatimaye tunamuona Chris Kope Mutshimba Mugalu, mwalimu amempa nafasi siku ya leo.
Naam. Ndio.
Una kipi cha kusema na katika mechi hii umeonaje kiwango cha Mugalu yule wa nyuma na ambaye amecheza leo?
Mungu kwa sababu hajacheza muda mrefu, match fitness bado hajakuwa nayo, lakini nadhani mwalimu kuna kitu kakiona mazoezini ndio maana kampa nafasi. Naamini akipewa muda Chris Mutshimba ninayemjua mimi, tusubiri furaha, magoli yapo.
Mpo kimya sana kwenye swala la usajili, hatusikii chochote. Nyie kama mashabiki mna lipi la kusema kwenye uongozi wa Simba?
Sisi tunaamini sana kwenye uongozi wetu. Sisi mashabiki kazi yetu kuja kushangilia, kuangalia mpira, burudani kama hivi, tunapata pointi tatu, tunafurahi. Swala la nani na nani anaingia nani atoke, nadhani tuna mwalimu mzuri, tuna timu nzuri ya uongozi, bodi yetu ya uongozi iko vizuri, kamati ya usajili iko vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini kutokana na ripoti ambayo mwalimu ameipeleka, baada ya muda uongozi utatuambia nani katoka, nani kaingia, na yeyote atakayeletwa sisi tutampokea.
Baada ya hapo mnaelekea Mapinduzi Cup.
Naam.
Unazungumzaje mashindano haya kwa mwaka huu 2022 ikiwa msimu uliopita mlifika fainali lakini mkakosa ubingwa mbele ya Yanga Sports Club?
Sisi kwenye mashindano muhimu tunafanya mambo makubwa. Nadhani uliona hata kwenye Azam Federation Kigoma kule. Sasa sisi kwetu Mapinduzi ni sehemu ya kutrain tu, mazoezi. Mimi ningekuwa mimi napewa nafasi ya kushauri ningeambiwa tupeleke hata timu B. Kwa sababu hatuna sababu ya kutoka jasho.
Mlipeleka mkakosa msimu ule.
Yale ni mashindano ambayo ni ya kutoa heshima tu kwenye mashindano ya kiserikali yale.
Ina maana hamlihitaji, hamna
Sisi tunataka mashindano ambayo tukishinda tunapanda ndege. Sisi tunataka kuchukua ubingwa wa Afrika, ubingwa wa ndani tushamaliza. Hayo Mapinduzi tushachukua sana. Azam Federation tushachukua.
wa ligi.
Ligi ni muhimu kwa sababu hatuwezi kucheza Champions League bila.